Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wote kufika siku hii, na kwa namna ya pekee sana pia niwashukuruni ninyi wote wanahabari ambao mmeitikia wito wangu. Wengi wenu mnanifahamu, naitwa Dr. Mayrose Kavura Majinge. Nimewiwa kuwaiteni ili niongee na Watanzania wenzangu juu ya mwelekeo wangu baada ya uchaguzi mkuu, kwa sababu wote mnakumbuka nilikuwa kwenye kinyang'anyiro, nikaa nimeishia kule katika mchakato wa chama, na baadaye mambo mengine yakaendelea, kwa sababu kila kitu kinaenda na wakati. Na sasa wengi wamekuwa wakiniuliza, hata nyinyi wanahabari wengine, Dokta, mbona kimya sana? Mbona kimya? Hatukusikii. Kwa kweli, lakini wanasema ukisikia kuna ukimya manake kuna jambo linaandaliwa. Kwa hiyo niliwiwa niwaiteni ili kwa kupitia ninyi wanahabari niweze kutaarifu umma wa Tanzania juu ya mwelekeo wangu, kwa sababu nilijiandaa kuongozeni kama nchi, lakini baada ya kuwa muda hujaruhusu, maanake wanadamu tunapanga na muda huwa ndio unasema muda ulikuwa hujafika. Kwa hiyo sio kwamba sasa nikae, kwa sababu taaluma yangu ipo, nia ya kuongoza ama kuwatumikia Watanzania ipo, Watanzania wapo. Kwa hiyo nikasema nadhani ni vema niangalie, wanasema venue, fursa ndani ya nchi ili niendelee kuwatumikia Watanzania, kwa sababu utumishi upo kila siku. Kwa hiyo hilo ndo nilowaitieni kwamba ni nini basi nataka kufanya baada ya kuwa kufikia pale nilipokuwa nimefikia. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, lengo kubwa la mkutano wa leo ni kuwajulisheni namna nilivyojipanga kuitumikia jamii yangu kwa mujibu wa tasnia niliyotunukiwa ya udaktari wa maendeleo ya binadamu, au wamezoea kuita watu maendeleo ya watu, lakini ukitafsiri kwa Kiswahili inavyosema kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kwamba PhD ni human development, kwamba maendeleo ya binadamu. Sababu kuna watu, kuna binadamu. Sasa hayo tuyaache. Ndugu zangu wa Tanzania, ni vipi sasa nimejipanga kuitumikia jamii yangu ya Kitanzania? Kwa mujibu wa tasnia nilionayo, nimejipanga kuimarisha mahusiano ya ndoa. Labda niseme hivi, baada ya mchakato ule uchaguzi, kwa sababu nilijiandaa kuongoza taifa nikawa sikufanikiwa kufikia, baadaye nikajiuliza kwamba sawa, mimi nina nia ya kuongoza taifa, sijapata fursa hiyo wakati huu, lakini taifa ni familia kubwa, zipo familia ndogo ndogo hapa hapa ndani ya jamii yangu. Je, siwezi kufanya kitu katika hizo familia ndogo ndogo? Hilo lilikuwa swali langu. Nikaona naweza, kwa sababu familia ndogo ndogo zipo, Watanzania wapo. Kwa hiyo ndio hapo ambapo nilisukumwa kuanzisha chombo kinachoitwa Family Vibes, kwa sababu wote tunafahamu kama nilivyosema, kuimarisha, lengo lake lo Family Vibes ni kuimarisha ama kusijue nini maana ya wanandoa, ambao nimefikiri kwamba ni vizuri nishughulike na eneo hilo. Kwa mantiki ya falsafa ya maendeleo ya watu, wanandoa ni watu wawili ambao lazima mmoja wao awe na jinsia ya kike na mwingine ya kiume, walioamua kwa hiari yao kuungana katika mahusiano ya mwili, fikra na nafsi katika kuishi pamoja na kujenga familia. Hiyo ni kwa mantiki ya falsafa ya maendeleo ya watu. Sasa inawezekana na wenzangu nyinyi katika taaluma zenu na namna mnapotafsiri wanandoa, lakini kwa mantiki ya falsafa ya maendeleo ya watu, wanandoa ni watu wawili ambao lazima mmoja wao awe na jinsia ya kike na mwingine ya kiume, Walioamua kwa hiari kuungana kwa mahusiano ya mwili, fikra, mahusiano mazuri miongoni mwa watu hao. Kwa kuwa mfumo wa maisha ya watu hujengwa na watu, na kwa kuwa taifa ni mkusanyiko wa familia za watu wa nchi husika, ni dhahiri kuwa familia imara hujenga taifa imara, ama taifa hujenga mfumo imara katika taifa. Niliwahi kusoma kiongozi mmoja aliwahi kusema, ni Papa Yohane wa 23 aliwahi kusema, ni namnukuu kwa lugha iliyotumika kwamba the family is the first essential cell of human society. Kwamba kwa tafsiri yangu alikuwa anasema familia ni chembe muhimu ya kwanza ya jamii ya mwanadamu. Hii ina maana kwamba familia yenye upendo na amani hujenga taifa lenye watu wenye upendo na amani, na kinyume chake. Kwa hiyo programu itakayotumika kuimarisha mahusiano katika jamii yetu ambayo nimeiandaa inaendana na mienendo ya mahusiano katika jamii yetu ilivyo sasa, kwa sababu imedhihirika kuwa watu wengi wameumizwa na wameumizwa kweli kweli katika mahusiano ya kindoa. Imethibitika kwamba wengi wanahitaji sana faraja, ikiwa ni pamoja na kupatiwa suluhu ya changamoto mbalimbali za kimahusiano zinazowakabili. Na hali ilivyo kwa muda mrefu sasa kimahusiano imesababisha kushuka kwa ufanisi wa huduma nyingi za kijamii, kuongezeka kwa vitu feki, kuongezeka kwa mahusiano feki, kukithiri kwa matapeli katika jamii yetu, kukithiri kwa magonjwa yanayotokana na msongo wa mawazo, kuongezeka kwa vifo, pia ongezeko kubwa la watu kuishi maisha feki na yasiyo na furaha. Mnafahamu siku hizi kwa kweli watu tunaishiishi jamani. Kwa sababu wasema nikiishi yale ninayoyaamini wengine watanicheka, wengine wataniambia umepitwa na wakati, wewe jambo gani hili bwana, mbona halijulikani kwanza. Kwa hiyo tunaishi ili kumfurahisha fulani, tunaishi ili watu watuone sijui sisi na sisi. Siku hizi melo zikatoka bwana. Hatuishi ile uhalisia wetu. Kwa hiyo tunayafanya maisha yetu kuwa feki na inakuwa magumu. Kwa hiyo katika kukabiliana na hali hii, nimeamua kutumia taaluma yangu kuweka mkakati wa kuimarisha mahusiano kwa njia ya programu hiyo ya Family Vibes.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.